Jamii na kwenye mazingira ya aina yoyote ile, nzi amezoeleka kwamba ni kiumbe mchafu na kila anapoonekana yeye hufukuzwa tu. Kubwa ni kwa ajili ya kuepusha athari mbalimbali ambazo anaweza akasababisha, ikiwa ni pamoja na magonjwa. Lakini Anjelina Mauto maarufu Mama Wadudu, yeye imekuwa tofauti, amekumbatia nzi hawa na kuwabadilisha kuwa fursa. Na hapa ndiyo eneo la mradi ambalo anafuga nzi wenyewe ambao wanatumika kwa ajili ya kutengeneza chakula cha mifugo pamoja na mbolea.
Chanzo chake nilikuwa natafuta mbolea. Yaani nilikuwa natafuta mbolea kwa ajili ya mboga mboga kama miaka 5 hivi 6 iliyopita. Nilikuwa nyumbani, lakini mimi huwa sipendi kukaa idle, yani nilikuwa jobless tu niko nyumbani, lakini nikasema no. Japokuwa niko nyumbani lakini ni lazima nitafute kitu cha kufanya katika mazingira ya hapa nyumbani. Kwa hiyo nikawa nalima mboga mboga. Nafasi ilikuwa ni ndogo, lakini nilijitahidi kufanya ubunifu, nikawa ninalima mboga mboga kwenye makopo haya, makopo ya uhai, makopo ya plastiki, ninaweka mle, navuna mboga mboga na wauzia majirani. Sasa baadaye nikawa nataka kuboresha mbolea, nikawa sitaki kutumia mbolea za madukani. Yes, nikawa nataka nitumie mbolea ambayo ni ya asili kabisa. Sasa nikasema nifanyeje? Ikabidi niingie kwenye mitandao, kuanza kufanya research, kusoma vitu mbalimbali, jinsi ya kupata mbolea nzuri. Ndio nikakutana na makala mbalimbali zinazoongelea hawa wadudu. Nikaona kwamba hawa wadudu pia wana manufaa makubwa kwenye jamii, kama vile kutengeneza chakula cha mifugo na vile vile kusaidia katika mazingira, kwa sababu wanakula taka hai. Kwa hiyo ndio nikaanza kuwakumbatia wadudu na nikafanikiwa kuwapata. Nikafanya mitego ya kuwapata, wakaja kutaga mayai. Nikaanza nao hao kidogo kidogo. Ijapokuwa ilinichukua muda mrefu sana kuweza kupata angalau hata kilo moja ile ya wadudu, kwa sababu unajua wanakuja mmoja mmoja kutoka porini kuja kutaga mayai. Hatua ya kwanza ya maisha ya hawa wadudu ni mayai. Na hawa wadudu wanahitaji mwanga ili kuweza kumeti, yani kwa ajili ya kufanya mapenzi. Wakishafanya mapenzi, dume linakufa. Dume likishameti linakufa na jike likishataga mayai linakufa.
Baada ya siku ngapi?
Baada ya siku 5 mpaka siku 8, inategemea na afya yake. Kama hapo unapoona jike hili hapa linataga mayai. Anaingiza mkia wake humu katikati ya hivi viubao, anataga mayai humu ndani. Anazalisha mbolea. Baada ya zile taka unazompatia, anakula taka za matunda, mabaki ya jikoni, mbolea ya kuku, mbolea ya ng'ombe. Hicho ndo chakula cha hawa wadudu. Wanapomaliza wao kula kabisa, japokuwa wao wenyewe ndo wanakuwa chakula cha mifugo, sasa ile mbolea ile kile remains, yani ile inaobaki kabisa, product ya mwisho ndio mbolea. Ni nzuri sana kwa ajili ya mboga mboga na matunda. Ni organic fertilizer, yani haina madhara yoyote na wala haina makemiko yoyote. Ile pia inauzika, tani moja ile inauza shilingi 300,000.
Kutokana na kwamba unazalisha chakula cha mifugo kwa siku au kwa mwezi, una uwezo wa kuzalisha kiasi gani hasa?
Kwa mwezi nina uwezo wa kuzalisha hata tani 2 3, yes. Kama mtu anakuwa ameweka oda ya chakula cha mifugo wale wakavu kabisa. Yes, naweza. Kama mbegu naweza kuzalisha hata tani 1 kwa mwezi.
Soko lako kubwa liko wapi hasa?
Soko langu kubwa liko Tanzania nzima. Kwa nchi za jirani kwa asilimia chache kama asilimia 30 20 hivi.
Umenufaika vipi kiuchumi hasa kutoka hatua moja kwenda nyingine?
Kwa kweli namshukuru Mungu, kiuchumi nimenufaika kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu mara ya kwanza nilikuwa niko nyumbani, ninategemea ugali wa nyumbani, nilikuwa jobless. Sasa hivi kidogo naweza nikajitegemea, naweza nikawasaidia hata ndugu zangu mambo mawili matatu. Kwa kweli ninamshukuru Mungu.
Na gharama za uwekezaji kwenye huu mradi ni kubwa kiasi gani?
Gharama za uwekezaji kwenye hii project, uzuri wa hii project mtu yoyote yule anaweza akafanya. Na hata ukiangalia hata facility zangu zilizoko hapa zimelenga kumhamasisha hata yule mtu ambaye hana hela kabisa aweze kufuga.
Kwa sababu mtu kama unaweza una mtaji wa 200,000 unaweza ukafuga. Kwa hiyo wana manufaa makubwa hawa wadudu, japokuwa tunawaangalia kama takataka, lakini tukiwaangalia kwa jicho lingine hawa wadudu ni fursa kubwa sana kwetu kwa sisi vijana tuweze kuwachangamkia. Serikali itusapoti tuweze kuwafuga hawa wadudu bila usumbufu wowote, tupate chakula kinachowafaa na mahitaji mengine ambayo tunayahitaji.